Nimeokoka asubuhi ya leo na Kristo amekuwa mwema maishani mwangu na nimeona uaminifu wake kwangu na nimefurahia kuitwa na jina la Mwokozi. Bwana Yesu asifiwe. Muda wetu ni mzuri, tuna nafasi ya kulisikia neno la Bwana na Mungu wetu atatubariki. Twende pamoja katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, mlango wake ni wa 3. Tusome mstari wa 4 ili tuweze kupata msingi wa mahubiri ya siku ya leo. Biblia yasema hivi, waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 mstari mlango wa 3 mstari wa 8, Biblia yasema hivi. Tuanzie mstari wa 7, Biblia yasema hivi: watoto wadogo, mtu na asiwadanganye, atendaye haki yuna haki kama yeye alivyo na haki. Mstari wa 8, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus Christ. Ni vyema tunapoishi kuelewa sababu ambao Kristo alifunuliwa. Kwa maana tukielewa hivyo ama tukielewa kwa ufasaha, itakuwa ama tutakuwa na uwezo wa kumtumikia Mungu na kuishi maisha ambayo yana ushindi zaidi ya vile ambavyo tunavyoishi siku ya leo. Now, neno hilo ambalo tumelisoma ni neno ambalo ni nzito ama ni kiini, the foundation, ndio msingi wa imani yetu, ya kwamba for this purpose the Son of God appeared. This version ni gani mmeweka? The reason the Son of God appeared was to destroy the devil's work. I like the King James Version. For this purpose, the Son of God was manifested, that he might destroy the works of the devil. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema tangu mwanzo ama tabia ya shetani ni kutenda dhambi. Na kwa sababu tabia yake ni hiyo, ana mazoea ama ni kama ako na mwito ya kuambukiza wengine tabia yake. Lakini Biblia inasema ya kwamba na kwa sababu hiyo naye mwana wa Mungu alifunuliwa ili azivunje, haleluya, kazi zote za Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. For that purpose, kwa sababu hiyo mwana wa Mungu alifunuliwa ili azivunje kazi yote ya Ibilisi, azivunje, aziangamize, aziondoe, zisiwe na nafasi ya kunawili, ya kwamba hazitakuweko tena. Kwa sababu hizi kazi zinapoendelea, kuna kitu ambacho kinafanyika katika ulimwengu wa roho. Now, ni vyema kuelewa ya kwamba wapendwa, Mungu tangu mwanzo alituumba ili tuweze kuwa na ushirika na yeye, so that we may have communion, so that we may have fellowship with the Father. Bwana Yesu asifiwe. Tukaweze kuwa na ushirika na Baba. Na wakati shetani anaonekana mara ya kwanza pale katika Garden of Eden ama shamba la Eden, kile kitu ambacho alifanya ni kwamba alivunja huo uhusiano, na kwa sababu alivunja, Kuna uhusiano wa mwanadamu na Mungu ambao ni kama ulifika kikomo. Na kwa sababu ni dhambi iliingia, na shetani tabia yake ni dhambi tangu mwanzo, naye Biblia inasema ya kwamba naye Kristo, hallelujah, for this purpose, the Son of God was revealed. Hallelujah. Ya kwamba ile kazi ambayo ilifanyika ili wewe na mimi tukose nafasi ya kumwabudu Bwana ipasavyo, naye Yesu alifunuliwa ili aangamize kazi yote ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Nataka kuhubiri kuhusu hiyo, vile ambavyo kazi ya shetani imeharibiwa ili tuweze kumwabudu Bwana kwa uhuru wote. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. Ya kwamba wapendwa, tuliumbwa tumwabudu Mungu. Na kwa sababu tumeumbwa tumuabudu Mungu, naye shetani daima anatafuta ataharibu huo uhusiano kwa njia yoyote ile, anaingiza kitu ambacho kinaitwa dhambi. Naye Mwokozi, Biblia inasema ya kwamba for that reason the Son of God was revealed, that he may destroy the work of the devil. Bwana Yesu asifiwe. The works of the devil must be destroyed. Na katika jina la Yesu Kristo, Mwokozi ambaye anakaa ndani yetu, Mwokozi ambaye anakaa ndani yako mpendwa, Mwokozi ambaye ametuokoa, kile ambacho kilimfanya aje, hallelujah, for that purpose, the purpose, the reason, the main project, the main purpose, ni sababu gani ilisababisha Yesu aache ufalme ili aje azaliwe kama sisi? Sababu ile ambayo ilimfanya atoke kwa ufalme na aje hapa duniani ni ili aziangamize kazi yote ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. That the works of the devil be destroyed. Aweze kuziharibu kazi yote ya shetani. Na wapendwa katika jina la Yesu, hakuna mradi mwingine ambao Mwokozi ako nao katika maisha yako, katika kanisa, katika dunia. Mradi ni huo, to destroy the work of the devil. Hallelujah. Ili aangamize kazi yote ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Na wapendwa katika jina la Yesu, na kutangazia ya kwamba hiyo kazi inaendelea. Hallelujah. Na hiyo kazi lazima ifanyike. Lazima hiyo kazi Mwokozi aruhusiwe aifanye ndani yako. Neno ambalo nataka tuangalie kwa hiyo kwa huo mstari ni kwamba that he might. That he might. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Now, katika version ya Kiingereza, the word might, it is not as powerful as in Kiingereza, as in Kiswahili. Kiingereza inaleta, nisalimieni katika jina la Yesu. He might, might inaweka kikwazo. Kwa maana ni kana kwamba, ama maana halisi ni hivi, akikubaliwa, that if he is given the opportunity, he may do that work. He might accomplish that purpose. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Na swali ambalo najiuliza ama nataka tujiulize ni kwa nini na Kristo alidhihirishwa ili aziharibu kazi ya shetani? Mbona hizo kazi hazijaisha? Ni kwa sababu kuna mahali petu, kuna mahali pako, kuna mahali pa kanisa, kuna mahali petu zote pamoja, kuna mahali pako ya mzazi, kuna mahali ambapo ni pako wewe mama, kuna mahali ambapo ni pako wewe mzee ama wewe baba, kwa sababu he might, kumaanisha ya kwamba Ni kama vile neno linasema katika kitabu cha wa Ufunuo mlango wa 3 mstari wa 20 ya kwamba naye Yesu amesimama kwenye mlango anabisha, akifunguliwa ataingia na atashiriki chakula pamoja na wewe. If you open for him, he shall enter and dine together with you. If you don't allow him in, if you don't open the door, then Jesus will remain outside. The same scenario, ama mfano huo huo ni kama vile hivi hili neno tunalisoma hapa ya kwamba Mwokozi ako na alidhihirishwa aharibu kazi ya shetani. Asipokubaliwa hiyo kazi inanawiri, asipopewa nafasi inaendelea kudumu. Na mchana wa leo, asubuhi njema wapendwa, naanza kujikumbusha na pia kukukumbusha wewe ya kwamba we have a lot to pray. Hallelujah. Tuna nafasi yetu ambao tunahitajika ili tumwambie Bwana, hallelujah, your purpose. Hallelujah. Ni kama Mwokozi anagojea yule ambaye atasema, Jesus, you are revealed to destroy the work of the devil in my life. You are revealed to destroy the work of the devil in my life. To destroy the work of the devil in my family. To destroy the work of the devil in my workplace. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Ya kwamba Mwokozi alifunuliwa ili aziharibu kazi ya shetani, azivunje. Hallelujah. Asipofunguliwa, asipokaribishwa, hizo kazi zitaendelea. Lakini akikaribishwa anazivunja. Na mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo, naomba ya kwamba katika ibada hii, ile kazi yote ambayo shetani anaiendeleza maishani mwako itavunjika leo katika jina la Yesu. Kwa maana Mwokozi alidhihirishwa ili azivunje kazi ya shetani. Hallelujah. He must be allowed to break the works of the devil. Jina la Bwana libarikiwe. Lazima akubaliwe. Tusipomkubalia tunakaa vile ambavyo kazi hizo zinaendelea kunawili, lakini lazima Bwana tumkubali ili tumkubalie ili azivunje hizo kazi za shetani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisalimieni katika jina la Yesu. Wapendwa, hallelujah. You know, and this is the way I think, ni kwamba deliverance is never complete. Every time, ama wakati wowote tunapoishi, tunaendelea kukombolewa hatua kwa hatua. Praise the name of Jesus. Kwa maana hizi kazi ambazo neno lasema hapa zimefichwa sana. Sio kitu ambacho ni dhahiri, ambacho ukitazama hivi unakiona. Kuna zile zinaonekana na kuna zile ambazo hazionekani. Praise the name of Jesus Christ. Now, kuna issue ambayo imetokea hivi karibu hivi majuzi about a submarine in Australia. Ama hamjasikia hiyo? Whereby America have disagreed so severely ama kwa ukali sana na France kwa sababu ya hiyo submarine. Kwa sababu it was a joint project, lakini sasa America ni kama inataka kuown. Now, the devil works like a submarine, whereby ama kwa njia ambayo hiyo submarine iko, lakini ukienda baharini hauwezi kuiona. Na ni zana ya vita ambayo ni kali sana, kwa sababu inakaa katika maji ama ndani ya maji, na wanajeshi wanakaa kule chini wakiwa wamelindwa, wana chakula, wana kila aina ya provision. Wakati adui tu atatokea, that is when you'll know that there's a submarine in the waters huko chini, huko Australia ama wherever else that you have problems in the world. The devil works with that principle ya kwamba anajificha chini, ya kwamba usipoelewa, usipofahamu, usiposaidiwa, kazi zake zitaendelea na hauwezi kuziondoa. Lazima tuweze kuwa na mbinu, wapendwa, ambazo zinampatia Yesu nafasi aharibu hizo kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Lazima tukubaliane wapendwa ya kwamba hizo kazi ni Mwokozi peke yake ambaye anaweza kuzifunua na ni yeye pia anaweza kuziharibu. Jina la Bwana libarikiwe. Praise the name of Jesus Christ. Now, tukienda kitabu cha Mwanzo, cha Kutoka, Exodus. My time is almost there, but I'll just quote the parts of the Bible ambazo tutasoma. Kitabu cha Exodus. Kitabu cha Kutoka kinaelezea vile ambavyo Waisraeli walikuwa watumwa katika nchi ya Misri. Na wakati Mungu alijifunua kwa Musa pale katika the burning bush, alimuita na akamtuma aende akomboe wana wa Israeli ili waweze kwenda kumwabudu Mungu. Praise the name of Jesus Christ. Musa alipewa ujumbe na Mungu ya kwamba achilia Waisraeli, achilia hawa Waibrania waende safari wakamwabudu Mungu wao katika jangwa. Praise the name of Jesus. Na kizuizi ambacho kilikuweko ni kwamba walikuwa ni watumwa. They were slaves, and that is why they could not worship their God. Walikuwa ni watumwa na ndiposa hawangeweza kumwabudu Mungu wao ipasavyo, kwa sababu walikuwa hawana nafasi, na adui hawezi kumpatia ama yule mkubwa hawezi kuwapatia nafasi ya kumwabudu Mungu wao. Na ndiposa Bwana, haleluya, alimtokea Musa na akampatia jukumu na akampatia project ya kuwatoa Israeli katika utumwa. Na utumwa ule, sababu ambayo walikuwa wanakombolewa ni ili waende wakamwabudu Jehova. Haleluya. Number one, you are saved to worship the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Tumeokolewa wapendwa, ili tuweze kumwabudu Bwana, tuweze kumwabudu Mungu ipasavyo, tuweze kumwabudu Mungu tukiwa hatuna utumwa ambao unaning'inia katika mabega yetu. Jina la Bwana libarikiwe. That is the project that the Lord is performing katika maisha yako, katika maisha yangu, wakati amekusamehe dhambi, kwa sababu dhambi ndio utumwa ambao unazuia mtu aweze kumwabudu Mungu. Na Biblia tumesoma imesema ya kwamba naye mwana wa Mungu alifunuliwa ili aziharibu kazi yote ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So the first thing, we were born again, we were saved so that we can worship the Lord. Tukaweza kumwabudu Bwana kama vile inavyotupasa ama kama vile inavyompendeza Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Now ukisoma katika kitabu cha Exodus mlango wa 8 kuanzia mstari wa 26, tunaona ya kwamba katika process, katika huu ukombozi ambao Bwana anatekeleza maishani mwetu, kuna mambo ambayo lazima tukubaliane na Mwokozi. Kuna mambo ambayo ama kuna kazi za shetani ambazo lazima tukubali zivunjwe. Jambo la kwanza ni kwamba shetani hataki uende mbali. Haleluya. Farao alimwambia Musa, hawa watu ambao unasema wakombolewe ama waachiliwe wakamwabudu Mungu wataenda umbali gani? Naye Farao akasema ya kwamba ndio, na waruhusu mwende mkamwabudu Bwana nyikani, lakini msiende mbali. Jambo la kwanza ambalo Mwokozi anataka kuvunja ni hiyo nira ambayo inakuzuia uende mbali, kwa sababu Bwana, haleluya, haleluya, praise the name of the Lord, anataka uende mbali sana ndani yake. The Lord wants us to go deeper, to go deep in him, tuende tuzame kabisa ndani yake katika jina la Yesu Kristo. Kama kuna shida moja ambayo Mwokozi anataka kuishughulikia ni kwamba lazima kazi ambazo zinatuzuia tupenye na tuingie katika undani wa mwito wetu lazima ivunjwe katika jina la Yesu. Na wapendwa, asubuhi ya leo, jambo ambalo linakuzuia Uweze kuingia ndani, uweze kupenya ndani ya Mwokozi, lazima lifike mwisho, kwa sababu Kristo alifunuliwa azivunje kazi ya shetani. Hallelujah. Number 2, ukisoma the same book of Exodus chapter 10 verse 9, naye Farao wakati Musa alikataa waende karibu, na akasema ya kwamba lazima tutaenda. Jambo lingine ambalo shetani ama Farao ambayo tunamlingania na shetani ni kwamba alisema wale ambao wataenda kumwabudu Jehova ni wanaume pekee. That it's only part of you that is going to worship. Nisalimieni katika jina la Yesu. Hallelujah. Only part of you. Ni sehemu tu dogo yako ambao itaenda. Naye Musa akasema no, we are not leaving any one of us behind. We must go, all of us. Every bondage, kila kazi ya shetani ambayo anatumia ili azuie all of us to worship God. In other words, that to have partial, no. Nisalimieni katika jina la Yesu. Kuna kitu ambayo inaitwa full, but there is also partial. To be partial, katika ibada ya pili kuna kitu bishop amesema kuhusu Waisraeli, they were half baked. Hiyo half baked ndio shetani inampendeza sana, ya kwamba yes, you can go and worship, but your worship not to be complete, but to be half baked. Kitu ambacho hakijaiva vizuri, kitu ambacho ni nusu, kitu ambacho sio complete. And the Lord is not pleased with that such kind of worship. Lazima kile ambacho kinakuzuia uwe fully cooked, kama kuna jina kama hilo, ama fully baked, kama kuna kitu ambacho kinakuzuia uive vizuri, hilo ni jambo lingine ambalo Mwokozi anataka kulivunja, ya kwamba Mwokozi alifunuliwa ili avunje ile ambayo inaitwa half bakedness, kitu ambacho hakijaiva, kimeiva nusu, kitu ambacho ni partial. The Lord wants complete in Jesus' name. Hallelujah, katika jina la Yesu. Kwa maana wapendwa, tusipoelewa ni kwamba hayo ni mambo ambayo kanisa letu, kanisa la sasa, kanisa la nyakati hizi, we have that problem that we are worshiping God but we are half baked. Tuko very partial. We are so segregated. In other words, hatuko complete. Ya kwamba Bwana akitazama akiwa kitini chake cha enzi, anaona watu ambao wako nusu katika ibada, wako nusu katika mwito wao, wako nusu katika kusudi la Bwana. Na Mwokozi, Biblia inasema ya kwamba for this reason, kwa sababu hii naye Mwokozi alifunuliwa ili asiharibu kazi yote ya shetani. Now, katika mlango wa 10 kuanzia mstari wa 25 tunaona ya kwamba wakati Farao alisukumwa sana, alisema ya kwamba hawa watu wataweza kuenda na wataenda, na sasa wakienda waache mali yao. You know, brethren, our worship cannot be complete, cannot be full until we go and worship our God with what he has given to us. Na wapendwa katika jina la Yesu Kristo, there are so many things that are holding us back when it comes to what God has given us. Kile ambacho Bwana amekupatia, ukisikia kitaguzwa, ni kana kwamba unaugua. Huo uchungu ambao tunasikia wakati ambapo Bwana anadai ama Bwana anahitaji ibada yetu na mali ibada yetu pamoja na mali ambayo ametubariki. Huo uchungu ambao tunasikia. Swali ni hili, uchungu huo unatoka wapi? Uchungu huo unatokana na roho ya Farao ambayo inafanya kazi hata sasa. Na Bwana, hallelujah, amenituma kukuambia ya kwamba that Jesus Christ was revealed To destroy the work of the devil. Ya kwamba hautakuwa ukisikia uchungu. Haleluya. Kama unasikia uchungu, hautaona huo uchungu tena, kwa sababu Bwana atakukomboa. Ya kwamba kazi ambayo inasababisha uone uchungu, wakati ambapo Bwana anasema umwabudu na mali ambayo amekupatia, the Lord is finishing ama destroying that heaviness, that bitterness, that pain that is in your heart. Kwa sababu, praise the name of Jesus Christ. Ukisoma vizuri sehemu kuanzia mlango wa 5, wa 6, wa 7, wa 8, wa 10 na 11 wa kitabu cha Kuondoka, ama ni Kuondoka? Kutoka. To Exodus, eh? Kitabu cha Kutoka, si Kuhama. Ukisoma vizuri those chapters, Farao hakuna mahali ambapo alipenda yeye mwenyewe kuwaachilia Waisraeli wakaabudu Mungu. But he was forced. Alilazimishwa. Mungu alimlazimisha. Na ndiposa ukisoma Biblia vizuri inasema ya kwamba naye Mungu akaifanya roho ya Farao ikawa ngumu. Naye Mungu anamwambia Musa, hebu enda ufanye hivi na hivi. Kwa sababu Mungu alikusudia ikifika mlango wa 11 na 12 ya kitabu cha Kutoka, Farao amemaliziwa. Haleluya! Kazi zote za shetani katika Misri ambazo zilikuwa zinawafunga Waisraeli zifanyiwe kazi, zibomolewe. Hatimaye Farao aseme hao watu watoke haraka. Why? Kwa sababu kazi yote ambao ilikuwa inasababisha wafungwe imemaliziwa. The same way vile ambavyo, haleluya, vile ambavyo Mwokozi alimalizia Farao, the same way, the same version, kwa njia hiyo hiyo ndio Mwokozi anataka maisha yetu yawe, ya kwamba the devil is defeated, his works are broken, not to rise up again. Ya kwamba kazi zake zimeharibiwa na hawezi kuinuka tena katika jina la Yesu. Wapendwa, katika jina la Yesu Kristo, hizi kazi hazikufanyika ama hazikuvunjika kwa sababu tu Mungu alitaka, ni kwa sababu Waisraeli na Musa walihusika ipasavyo. Hallelujah. Moses never tired. Musa hakuchoka. Wakati ambapo Farao anaona matendo ya Jehova na anainua mkono anasema wacha waende. Halafu hatimaye muda usio mrefu ananyamaza, anakataa. Musa hakuchoka. Haleluya. Haleluya, hakuchoka. Alienda asubuhi baada nyingine mpaka Farao akavunjwa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. Kanisa la Bwana, Bwana anasema ya kwamba wengi wetu tumechoka kwa sababu ya unaona ya kwamba ama unaona kana kwamba ni kama unazunguka, lakini wacha nikwambie, Yesu alifunuliwa ili haribu kazi yote ya shetani, na Yesu hatapumzika. Hallelujah. Yesu anangojea we cooperate with him, we be at the Moses of today, ya kwamba hata kama Farao ameng'eta, we are there tomorrow to tell him Jehovah is saying this and that. Hallelujah. We cooperate with our God mpaka kazi yote ya shetani iweze kuangamia katika maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe. You know, brethren, kile ambacho ni tofauti na siku zile na siku ya sasa ni kwamba kazi ya ibilisi ya shetani katika Farao ilifanyika nje. Lakini sasa kazi ambayo tumesoma katika John, 1 John chapter 3 verse 8, hiyo kazi iko ndani ya mtu. Iko ndani ya mtu. Hallelujah.
It is inside your life. Rather, it is in your life. It is in your heart. It is in you. It is in us. So this Pharaoh that Moses was rising up every morning, every morning to go and speak the word of God to must be spoken in your life. Lazima awe addressed in your life mpaka kazi yake yote ivunjike. Kwa maana Bwana, ndiposa Biblia inasema ya kwamba that is the purpose. The Son of God was revealed to destroy the work of the devil. Hallelujah. In the name of Jesus Christ. Na wapendwa katika jina la Yesu. Hallelujah. We cannot, hii kazi haiwezi kuvunjika mpaka Bwana akubaliwe. Na kupatikane mtu ambaye anasema ya kwamba Bwana, it is not yet done in my life. Waisraeli hawangejifanya, kwa maana kama Farao hajashindwa hawangeenda mbali. Na sisi wapendwa katika jina la Yesu, kama Farao hajashindwa maishani mwako, you cannot go far. Allow the Lord, mkubalie Bwana aweze kuzivunja hizo kazi, kwa sababu tusipomhusisha, tusipokubaliana yeye, haleluya, tutakaa katika viwango tofauti. Kama vile tumesoma, unaweza kuwa ya kwamba unaenda tu karibu, shetani amekufunga, hauwezi kwenda mbali. Shetani amekulazimisha ya kwamba hauwezi kwenda ukiwa wote. Shetani amekulazimisha ya kwamba mali yako ameifunga, hauwezi kuitumia katika ibada ya Bwana. Lakini Bwana aseme ya kwamba ako tayari kuvunja kazi yote ya shetani katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Na wapendwa katika jina la Yesu, hii ndio kazi ambayo Bwana anataka kuifanya katika maisha yako katika jina la Yesu. Jambo lingine, kitabu cha Judges ambao ni Waamuzi, sura yake ni ya 6. Muda hauniruhusu, lakini hapo tunaona mtu ambaye anaitwa Gideon. Na hii sehemu ya Biblia tumeisoma mara nyingi sana, lakini ni vyema tu turudie pale na tukaweze kutazama kama kulisoma neno la Bwana, tukaweze kuelewa zaidi ama kufahamu zaidi. Now, ukisoma kuanzia mstari wake ukisoma kuanzia mstari wake ni wa 13 na kuendelea, utaona ya kwamba vile ambavyo malaika wa Bwana alivyomtokea Gideon na akampata amejificha akipepeta ngano huku kwa mashimo, na yeye alikuwa ni kijana ambaye ni wa kutegemewa, naye malaika wa Bwana hakumuita jina kama hali yake ilivyokuwa. Hata kama alikuwa mwoga, hakuitwa mwoga, lakini alimuita shujaa, akampatia jina la ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Now, akiwa katika hiyo hali, akiwa katika mashimo, wakati malaika wa Bwana amemtokezea, wakati ambapo amempatia jina na kumuita ya kwamba ni shujaa wa Bwana, naye Gideon alianza kuleta mabishano ama maswali. Hallelujah. Gideon aliuliza maswali, akaanza kusema ya kwamba tunasikia vile Mungu alivyokuwa anawatendea wana wa Israeli. Did not the Lord bring us out from Egypt? But now the Lord has forsaken us and delivered us into the hands of Midianites. Yes, hali ambayo ilikuweko ni kwamba hawa wa Midiani ndio walikuwa wamewakalia, lakini Bwana amekuja. Yes, the Lord has sent his angel to come and bring deliverance. Mungu ametuma malaika wake ampate ama amkomboe Gideon, akomboe Waisraeli kupitia kwa Gideon. Now, ukisoma vizuri sehemu hiyo, baada ya Mungu kumnenea, Hakuna kitu kikubwa ambacho Mungu alifanya kwa Gideon. Kile ambacho alifanya ni kwamba alimpatia jukumu, only a responsibility. Akamwambia ajenge madhabahu, to build an altar. Praise the name of Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. Uoga ambao ulikuwa na Gideon ni kwa sababu hakuwa na sehemu ya kuabudu. Uoga ambao uko nao ni kwa sababu maisha yako haina ibada ambayo iko na breakthrough. Kwa sababu when this man ama Gideon alitokezewa na Mungu, aliambiwa na Bwana amjengee Bwana madhabahu. Na anapomjengea, there was another responsibility, aangushe. Hallelujah. Aangushe madhabahu ambayo ni ya Baali. You know, the altar in your life will always speak to you. It will speak either fear or will speak deliverance and victory. But now, here, as long as you don't have the light worship, the altar in your life will cause you to be weak, will cause you to lack confidence, will cause you ukose nafasi ya baraka ya Bwana katika jina la Yesu. Na hiyo ndio kazi ambao Mwokozi anavuja, ya kwamba the altar of demons must be brought down. Hallelujah. Madhabahu ya mapepo lazima iangushwe na madhabahu ya Jehova lazima isimamishwe. Hallelujah. Jina la Bwana libarikiwe. Na wakupa jukumu mpendwa mchana wa leo, which altar is operating in your life? Jesus was revealed that he may destroy the work of the devil. And one of the work of the devil is the altar that is operating in your life. Jesus wants to remove the altar of demons so that he can establish his altar. Altar ambayo ama madhabahu ambayo inakunenea ujasiri. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Wakati Gideon aliondoa madhabahu ya Baali, hallelujah, hata wakati huo ndio sauti ya Bwana ilirejea na hallelujah, praise the name of the Lord. Akasema ya kwamba kutokea mtu ambaye anaota ndoto kwa Wamidiani, akasema ya kwamba hallelujah, niliota na nikaona mkate wa Gideoni unaharibu our camp. Hallelujah. The voice of God was restored after the altar of Jehovah was established. Lazima wapendwa tujiulize, ni madhabahu gani ambayo inafanya kazi maishani mwetu? Which altar is working, all over, is standing, is established in your life? Ni madhabahu gani ambao iko maishani mwako? Ni madhabahu ya Mungu ama ni madhabahu mengine? Yesu kazi ambayo tunasema alikuja aifanye ni kwamba anashughulikia madhabahu ya mioyo yetu, to enable us, ama kusababisha madhabahu yote ambao ni kinyume na Mungu iweze kuondolewa na kupatikane madhabahu ambayo ni ya Bwana, madhabahu ambayo inakunenea ujasiri, madhabahu ambayo inakunenea, hallelujah, ufunuo, madhabahu ambayo inakunenea encouragement. Hallelujah, praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Jina la Bwana libarikiwe. Some of us are so discouraged. Why? Because there's an altar that has been speaking into your life, ambayo daima inasababisha uiname. Lakini Yesu alifunuliwa ili madhabahu hayo yaondolewe na kuwe na madhabahu ambayo ni mapya, ambayo inakunenea ukombozi, madhabahu ambayo inakunenea vile ambavyo utafanya. Praise the name of Jesus. You know, brethren, tukitumia mfano huu wa Gideon, hapo mbeleni alikuwa anasema ya kwamba yeye ndiye mdogo katika nyumba yao na katika kabila lao, familia yao ndio dogo sana, na katika Israel their tribe ya Manase ndio dogo sana. Lakini wakati ambapo madhabahu ya Jehova ilikuwa established katika, hallelujah, katika nyumbani mwao, hata kama ndio walikuwa wadogo sana na wale ambao walikuwa hawana mali, Mungu alimtumia huyo kwa sababu madhabahu yalinena. Bwana akampatia jinsi ama the way to go about the problem of the Midianites. Akamwambia hautahitaji 10,000. You only require 300 people that are ready. Hallelujah. Mbeleni angesema ya kwamba nahitaji jeshi kubwa, lakini Bwana akampatia njia, akampatia mbinu. Hallelujah. Madhabahu ya Bwana ikiwa established, lazima ikupatie njia ambayo adui atagamia. Hallelujah, katika jina la Yesu. Na ninaomba mchana wa leo umkubalie Bwana maishani mwako. I establish a new altar in your life in Jesus name. Jina la Bwana libarikiwe. Praise the name of Jesus Christ. Na wapendwa katika jina la Yesu, kama ungetaka kujua ni kwa nini akina Abraham, Isaac na Jacob walivyokuwa watu ambao ni powerful. It's because they had an altar. Ni watu ambao walikuwa na madhabahu. Wakati Abraham alifika nchi ya Canaan, Biblia inasema ya kwamba na akamjengea Bwana madhabahu. Yale madhabahu ndio ilikuwa inamnenea, hata kama alikuwa mtu ambaye hapo mbeleni alikuwa na abudu sanamu. Isaac the same, wherever they went, walitembea wakiwa na madhabahu. Na brethren, wapendwa katika jina la Yesu, all of us has an altar, but it matters which altar is established in your life. Ni madhabahu gani ambao unabeba? Hayo madhabahu ndio inakunenea. Wacha madhabahu yako yawe ni madhabahu ya Yesu Kristo, ili kunenea ujasiri na ukombozi daima maishani mwako. Jina la Bwana libarikiwe. Now kitabu cha Luke. My time is up. Now, Luke chapter 10. Mlango wa 10. I think I have not written the exact verse, lakini kuna hii. Hallelujah. Now, there is a story in one of these chapters of, I think chapter 10 verse somewhere. Kuna story ya Martha. Nisalimieni katika jina. I'm just finishing within a very short time. Kuna story ya Martha na dada yake ambaye anaitwa Mary, ambaye Yesu alikuwa rafiki sana wa hiyo familia. Rafiki wa hiyo familia sana. Na Yesu akatembea kwa hiyo familia. Biblia inasema hivi, naye Martha akajishughulisha na mambo mengi, vile ambavyo ataandaa pengine mkate na makaribisho, amkaribishe Yesu. Naye Mary badala ya kuhusika na kuandaa ama kumkaribisha Yesu, alienda akakaa miguuni mwake. Hallelujah. And you see, brethren, kama kuna kitu ambacho, Luke chapter 10 verse 39, tasoma. Thank you, thank you, thank you. Verse 39. If you start verse 38, now it came to pass as they went that he entered unto a certain village, and a certain woman named Martha received him into her house. And she had a sister called Mary, which also sat at Jesus' feet and heard his word. But Martha was cumbered about much serving, and came to him and said, Lord, dost thou not care that my sister Hath left me to serve alone. Bid her, therefore, that she help me. And Jesus answered and said unto her, Martha, Martha, thou art careful and troubled about many things. But one thing is needful. Mary hath chosen that good part which shall not be taken away from her. Bwana Yesu asifiwe. Now, kuna kazi ambayo naiona sana katika maisha yetu ya siku ya leo, na ni kazi ambao lazima tumkubalie Bwana aivuje. Hali hii ya kuwa kama Martha daima, ya kwamba you are engrossed ama umepotelea katika utumishi. Now, nisitumie jina utumishi kwa sababu nikitumia utumishi litawachanganya. Niseme kwa mambo ambayo si ya muhimu sana. Olanga, mambo ambayo are things that are not a priority. I think that one is better. Now, Jesus want to work in our lives. Ili the priorities ama vile utaweza kuratibu mambo na kuiweka kulingana na umuhimu. Tusiwe kama Martha ambaye aliweka mambo ambayo sio muhimu sana akaitukuza na akaacha mambo ambayo ni ya muhimu akaipuuza. Kama kuna kitu ambacho shetani anatumia ni hicho. Kanisa la Bwana, kuna wateule ama wengi wetu, we are prioritizing things that are not so important and we are missing the mark. Ya kwamba tuko katika ama tuko na nia kama ya Martha ambaye alikuwa anafanya vyema, lakini nafasi ambayo ilikuwa ama Mwokozi aliwapea ikipotea haitapatikana. Bwana Yesu asifiwe. There are things that are so a priority ama ni ya muhimu hivi kwamba hayo mambo tusipoyazingatia, nafasi ikipotea imepotea. Na unaona ya kwamba Martha haelewi, hafahamu, anaona ya kwamba ameachiliwa, lakini ukweli wa mambo ni kwamba kile ambacho dada yake Mary anatafuta kwa Mwokozi ni cha muhimu kuliko ile kazi ambayo anafanya. Bwana Yesu asifiwe. I pray for ourselves and myself that brethren, tusipoteze nafasi ya Bwana. Na hiyo kazi ya shetani ya kupoteza nafasi ivunjwe katika jina la Yesu. Ya kwamba wasichana wetu, wamama, wazee na vijana na kanisa letu, our families will not be families that lose opportunities, but we are going to be a people that are on time. Ya kwamba we are on time, we are not losing any opportunity ambao Bwana anaileta kwetu. Na ningetaka mpendwa katika jina la Yesu, hilo jambo ambalo ni la kupoteza nafasi ulifikiria sana, kwa sababu kuna nafasi ambazo Bwana analeta kwetu na Bwana ataleta kwako, kama vile Mwokozi alitembea kwa akina Mary na akawa hapo awahudumie. Mwokozi hakurudi hapo tena. Jesus never returned to that home again, according to the book of Luke. But if you got the book of John, another episode is recorded. Wakati ambapo alienda kufufua Lazaro, their brother. But now, those are different issues. Yesu katika John anafufua. Kwa hivyo sio mambo ya hawa wawili alikuwa anashughulikia. Lakini swali ni hili, what was Mary listening to? Mary wakati amekaa miguuni mwa Yesu, ni nini ambacho alikuwa anasikiza? Na kile ambacho alisikia, Martha alisikia. Haleluya. Na wapendwa katika jina la Yesu, Ni vizuri uamue ya kwamba nafasi ambao Mwokozi amenipa sitaipoteza. Na kuna siri kubwa sana hapo, ama kuna kazi kubwa sana ya Ibilisi ya kutupotezea wakati, kutupotezea nafasi. We must allow Jesus to destroy that work. Kuvunja hiyo kazi ya shetani ya kwamba every time you are late, every time you are missing the mark, every time mlango unafungwa, unaambiwa ole wako, then nafasi hiyo ilikuwa mpaka jana. Nafasi hiyo ilikuwa yako lakini umechelewa. Brethren, katika jina la Yesu lazima tumkubalie Bwana atuinue tena, that we be a people on time like Mary, ambaye ana prioritize the important things first. Hallelujah. Ya kwamba hata kama we are serving, we are people of priority. We are able to prioritize. Ya kwamba hakuna wakati ambapo tunakaa na tunasema ya kwamba I wish I knew, kwa sababu Mwokozi anatupatia nafasi na ni lazima tuitumie ipasavyo. Wacha tuwe kama Mary, ya kwamba wakati Yesu amekuja tutakaa miguuni mwake na tutapata baraka ambazo tunahitaji. Kile ambacho Mwokozi anataka kunipatia atanipatia kwa sababu niko tayari na niko miguuni mwake nasikia. I am not a person who is losing the opportunity because of wrong priorities. May God deliver us. May God heal us now. May God destroy that work of the devil of making us to lose the opportunity. May God bless you. Karibu sana Bishop.